Ako wapi mtoto?
Ako wapi mtoto? Si zangu ako wapi wewe?
He, huyu jamaa si amekaa sana. Alifaa kuwa atoke hii side.
Ama labda amedanganya, utajuaje amedanganya?
Hata Tom ndio huyo amekuja. Sasa si nilikwambia tunakuja ni mambo na msamaha, hakuna kitu ingine.
Samaha tangu lini?
Ha?
Samaha tangu lini?
Kwani bro nilikwambia aje? Si nilikwambia tunataka kuomba msamaha, si hatutaki mambo mengi.
Kwani hutaki kuniona mimi?
Like for what happened, kila kitu yenye ili happen. Hata hujakuwa ukichukua simu za.
Ngoja, kwani hutaki kuniona?
Sina haja na wewe.
Hutaki kuniona? Eti una haja na mimi na ulikuwa haja na mimi nilikuwa majuu. After nilikuwa nakutumia pesa alafu ulikuwa na haja nazo sana. Sasa nimefika hapa una haja na mimi. Si ndio? Si ndio?
Naam.
Utaniambia tu na pesa yangu lazima utanipea. Eti una haja na mimi. Lazima utakuwa tu na haja na mimi. Si ulikuwa unaniambia unanipenda. Unanipigia simu unaniambia unanipenda, unanidanganya. Kumbuka kuna msichana hapa kando mnakula pesa yangu.
So bro ungejua huyu akiwa hapa karibu haungekuja.
Sikuwa najua.
So ungejua ako hapa ungekuja.
Sikuwa najua mahali anaishi.
Oho, sawa. Sawa basi umefika kwetu sasa. Umefika kwetu. Nataka ufanye chenye unataka kufanya. Pesa yangu utanirudishia tu hapa hapa.
Sina pesa yako leo.
Pesa yangu lazima utanipea. Umesema hutaki kuniona. Nikiwa huko ulikuwa unanipigia simu unaniambia ho sijui nini. Ho sijui tunaenda. Hey, oh babe, ulikuwa unaniita babe. Sasa unataka kuniona na unijui. Ni sawa. Unijui.
Maisha imebadilika.
Oh. Hey, imebadilika. Pesa yangu nipe, imebadilika sana. Hata naona imebadilika, imebadilika sana sana. Hata usiposema najua imebadilika. Na pesa yangu nipe. Kitu kingine.
Pesa yako
Pesa yangu ndio unavalia. Shame on you. Ona pesa yangu tu ndio umevaa. Hata una haya. Eti unafanya harusi.
nataka nikufanyie aje?
Mimi nataka pesa yangu na mtoi wangu kwanza, hata by the way nipe mtoi wangu penye yako.
Mtoto wako nimempeleka nyumbani.
Nataka basi mtoto wangu, sitaki anything. Juu nilipia sister yako akasema juu mtoto wangu penye yako. Unajifikiria tuongee na sister yako? Tunaongea na sister yako.
Hujui sister yangu.
By the way bro, mbona unajifanya ati wewe sasa nikaa unajua sana, unajifanya.
Mwenye tu Imagine alikataa sister yake na alikuwa hadi harusi yake. Sister, nilikuwa na sister yake na akamkataa akasema si sister.
By the way, si ulisema yule mwenye alikuwa ndani ya gari, mwenye mlikuwa na yeye kwa gari ndiye alikuwa sister yako?
Naam.
Huyo si sister yake, asiwadanganye. Huyo hakuwa sister yake hata. Huyo si sister yake hata simjui huyo dem. Atuambie ni nani basi.
Sister yangu, mamangu, si wazazi wangu walikufa pamoja.
Hey! Anasema sasa amekuja na yule mwingine mwenye ulikuwa na yeye ni nani?
Oi Jesus.
Je, alisema masista wako nini?
Guy. Guy. Kwani ulikufisha wazazi wako wote?
Walikufa.
Guy, huyu manoma akisijui. Okay, since wazazi wako walikufa, basi mimi nipe pesa yangu. Kama umewakufisha, mimi sitaki kujua. Pesa yangu ndio nataka na mtoto wangu tu. Juu wazazi wako wamekufa ama mtoto wangu pia amekufa, nataka kuniambia? Aki usiseme kitu kama hiyo. We, usijaribu kuniambia mtoto wangu hujui penye yako.
Nishakwambia mtoto wako nimempeleka nyumbani.
Nyumbani wapi na sasa yako aliniambia tulikuwa na sister yake.
Ulimpeleka nyumbani kwa nani bro?
Sister yake alisema hakuna mtoto hapo nyumbani. Hakuna mtoto.
Ulimpeleka nyumbani kwa nani?
Na sikwambia ule mwenye alikuwa na yeye brown ni sister yake.
Kwa step sister.
Sister yake ndio huyu mwenye tulikuja na yeye kwa harusi sasa.
Kwa nini upeleke mtoto wako kwa step sister na ili hali uko na pesa, mwanamke alikuwa anakutumia pesa zote za kulea mtoto?
Ngoja nakwambia step sister. Hana step sister, acha kwanza aseme huyo mwenye ako na mtoto ni mgani. Eti step sister, mtoto wangu utanipea wewe mama.
Na mtoto ukipata huko analelewa vibaya.
Alelewi vibaya, ako sawa.
Ati mimi si nilikuwa nakutumia pesa. Pesa nilikuwa nakutumia na sikutumia.
Natuma.
Basi mbona ulipeleka mtoto kwa ma strangers?
Si kwa strangers, step sister.
Mimi nataka mtoto wangu we. Mtoto nataka, sawa? Mtoto na pesa yangu, sawa?
Nishakwambia mtoto wako nishampeleka kwa sister.
Mimi nataka mtoto wangu, huwezi peleka mtoto wangu kwa strangers alafu niambie tumpeleka kwa sister, eti step sister. Tangu lini ukawa na step sister na hukusema kutoka mapema? Si mimi najua wazazi wako na sister yako. Ama nafikiria I don't know your siblings. Mimi najua your siblings wote, wote.
Hujui wote, hujui step sister.
Mimi najua kwani nilikuwa naishi wapi?
Hujui
Si nilikuwa naishi kwenye tukiwa na mtoi. Mbona unakataa eti wazazi wako walikufa na wako hai?
wazazi wangu hawako hai.
Ama nataka nipigie mama. By the way, hata nitaweza pigia mamake simu.
Bro, unakataa wazazi wako wamekufa na wako hai wote. Nini unatuficha hapa?
Wewe utanipea mtoi wangu. Nataka mtoto wangu, sitaki anything. Nataka tu mtoto wangu na pesa yangu yenye nimekuwa nikikutumia. Hiyo tu ndio nataka. Sitaki anything kwanza kutoka wewe. Unasema tu unijui mimi. Ati unijui? Imagine huyu ni mtu mwenye amekuwa akinipigia simu hadi unaona ile siku ya hajui nini alisema hivyo.
Ilikuwa hali ya maisha imebadilika, nimeshakwambia.
Imebadilika kiaje basi? Basi kama maisha imekubadilikia, utakuwa na bibi yako
Wewe mwenyewe ulienda majuu ukaniachia na mtoto. Ulikuwa unataka nifanye nini?
Si kwani ilikuwa agreement? Kwani hatuku agree? Si ulisema niende nitafute juu ulikosa.
No.
Mimi nimeenda kukutafuta alafu nakutafutia.
Ati alikosa. Kwani hakuwa ana kazi?
Si alikosa. Hakuwa na kazi.
Bro, una kazi unategemea mwanamke na unamfanyia hizi ujinga zote.
Mtu yote alikuwa anasumbuka.
Nilikuwa na kazi.
Hakuwa na kazi nikitoka huku, kitu ilifanya nienda huko kwanza hata kustrain huko. Hakuwa na kazi, nikaacha mtoto wangu akiwa 2 years. Akiwa very young, mtoto wangu alikuwa mdogo sana. Akasema enda huko upate utafute tafute turudi tuweke business. Sasa ona nimerudi vitu zenye amenifanyia ama walikuwa wanapanga kuweka business na mwenye alifanya harusi na yeye. Wewe usinishike hivyo mimi. Usinishike. Utanipea pesa yangu na mtoto wangu, sitaki anything kutoka kwako. Hata sikujui hata mimi. Mtoto wangu utanipea na pesa yangu, tulala na wewe. Hizo siku zenye tulikuwa nazo nitasahau. Unipea mtoto wangu na pesa yangu, mimi niende. Utabaki na hao wako.
Nishakwambia nishampeleka mtoto kwa step sister.
Hebu piga simu tusikie huyo step sister kama ako na mtoto na tuconfirm mtoto kama ako sawa.
Step sister mgani? Babake ameoa bibi mmoja, step sister mgani huyo?
Bro, piga simu sasa hivi tusikie kama mtoto ako sawa.
Okay, piga simu. Piga simu, kwani usikii upige simu? Piga simu.
Nimekwambia sina credit, unataka
Piga simu, piga simu ndio hii, piga simu. Kwani usikii upige simu? Piga simu, hata nataka kuona unapigia nani ama unadanganya. Simu. Mbona unarudisha simu kwa mfuko? Si upige simu, ona huyu mwanaume, piga simu. Mimi nimekwambia upigie. Pigia sister yako simu nisikie kama mtoto wangu wako ama pia yeye umekufisha venye umekufisha wazazi wako.
hajakufa, mtoto hajakufa.
Sawa, piga simu nisikie mtoto wangu ako aje.
Huyu mwanaume nasikia nimpige hata mimi. Wewe unakaa mjinga sana by the way.
Unajua mimi nitakusaba kofi wallahi vibaya sana.
So mtu mjinga ndio tulikuwa tunataka kuomba msamaha by the way.
Sio piga simu mimi nisikie mtoto wangu ako wapi, mwambie basi apige simu, mimi acha nisonge kando.
Huyu hata hafai kuwa mwanaume wa mtu huyu.
Apige simu hata.
Hebu piga simu tusikie mtoto kama ako sawa.
Nakwambia mimi sina haja ya kupiga simu.
Eti?
Uko na haja ya nini?
Ati?
Haja uko nayo ni ya nini?
Aje
Ona vile kana act kuwa silent hapa.
Ona venye anajifanya silent killer na yeye hata ameoza. Ona venye anajifanya.
ati nimeoza.
Anajifanya kuwa mholi nini? Hebu piga simu wewe. Wewe piga simu kwanza nisikie mtoto wangu ako aje.
Chia kuambia mtoto ako hai.
Umesema lakini piga simu.
Ako hai, ako hai.
Hiyo ni ile kama maneno yenye alikuwa ananiambia.
Hali mahututi, ako hai, ako hai lakini mgonjwa, ako hai lakini ako wapi?
Mbona upige simu mimi nipate mtoto wangu?
Mtoto yuko wapi? Umesema uishi na yeye huku Nairobi. And the mama has been sending the money.
Nikipiga simu akisa hapo penye anasema mtoi yako ushago, nikipiga simu huko hakuna mtoi. Sister yake aliniambia hakuna mtoi juu alitoka home. Siti sister yake alikuwa anaishi mahali huko Nairobi, alitoka ushago.
We,
Ati alitoka ushago.
Sister yake alitoka ushago hadi hujui sister yako penye anaishi.
hata watu wanawashangaa, imagine.
Nishakwambia I have a step sister. Who?
Step sister mgani? Imagine nilikuwa kwao, niliishi huko, tuliishi huko one year before tukuje Nairobi. Na yeye ndio tukakuja Nairobi sasa. Alafu sasa ananiambia eti mama yake eti ako na step sister na babake alikuwa ameoa bibi mmoja.
Hebu pigia mtoto wewe ama unataka aje? Eh?
Ha?
Piga simu mtoto tusikie kama ako sawa.
Mimi nataka upige simu nisikie mtoto wangu kwanza anaendelea.
Unatoa ama utoi? Utapiga simu ama upige?
Nisipigi simu.
Huko sure huyu mtoto wako kama ametolewa hata sacrifice.
Okay, basi kama upige simu mimi nipeleke penye mtoto wako. Nipeleke penye mtoto wako saa hii. Hiyo ndio nataka.
Nishakwambia nimpeleke ushago.
Acha tupeleke penye mtoto wako. Mbona nakataa mtoto wako ushago?
Hebu leta hiyo namba ya mtu wa ushago tupige simu to confirm because you said you don't have credit.
Na asilete wrong number. Mbona hadi amekataa kupeana namba?
Mbona unashika simu ukirudisha?
Mbona unakataa kupeana namba? Si tupe namba basi. Okay. Usinipe mimi, pea Riz.
Mbona leta hiyo namba bro? Ama tena unashika tena urudisha.
Nini unajifanya sasa umenyesha hutaki kuongea?
Nimekwambia nimenyeshewa.
Basi si uongee, useme penye mtoto wangu ako.
Si nimekwambia mtoto wako ako hai.
Nini? Ako hai, nimesikia ako hai, basi ako wapi? Sio ndo nakuuliza mtoto yako wapi?
Ako ushago na bado anaendelea na maisha.
Jamu.
Wewe, mtoto ako wapi? Nisiulize tena. Ama nipe namba nipige.
Unajua uko kwa kina demu utapigwa hata na brother yake atatoka hapo. Si unajua brother yake ni mnoma.
Nisiseme tena. Guy, hutaki kusema kitu?
Si upende namba, leta namba ama nipasue simu. Leta namba ama nipasue simu basi. Mimi ulete namba. Leta namba.
Nakwambia sina namba.
Leta namba yenye hapo penye mtoi yako. Si ulete namba. Mimi nataka kuongea na mtoto wangu. Mimi nataka kuongea na mtoto wangu wewe. Usinishikilie hivyo, mimi nataka kuongea na mtoto wangu. Acha kunishika. Mimi niachilie. Niachilie. Ah. Mimi niachilie.
Mbona unashika bro, unataka kupigana na mwanamke sasa?
Niachilie, niachilie.
You want to fight a woman?
Niachilie, acha mnanipe namba basi nipige kama unataka nipige.
Unataka kupiga mwanamke bro?
Mimi nipige, nipige.
Bro.
Lazima unipe namba ya mtu penye mtoto wangu wako.
Unataka kupigana na mwanamke sasa?
Unipe namba.
Ha?
Unipe namba. Unipe namba.
Unataka kupigana na mwanamke?
Mimi nataka kuona mtoto wangu, sitaki anything. Mimi nataka kuona kwanza mtoto wangu.
Bro, unataka kupigana na mwanamke?
Mimi nataka kuona mtoto wangu. Nipige, nipige kama unataka, nipige ndio mimi. Nipige. Ama nipe. Mimi nipige.
Bro.
We, mimi nipige.
Oya. Wewe hata unajua
Hata brother yake ndio huyo unaona?
Nipige, acha nipige sasa.
Unaona?
Mimi nipige.
Sasa mnaona bro, acha kupigana. Bro, cheki,
oya.
Mimi nipige.
cheki, cheki, tulia.
Umekaa mkuleta zogo
Nipige.
Ah, tulia, tulia.
wapi wewe?
Nani?
Unajua huku ni wapi wewe umekaa mkuleta zogo wewe?
Tulia, tulia bro. Tulia. Ah, tulia, tulia.
Unataka kupiga acha nipe namba basi, acha kwanza
Bro, bro, zizi.
Niachilie.
nipe namba ya
Ah, acha tuongee.
Niachilie na kupiga.
penye mtoto wangu wako.
Ameleta pesa, ameleta pesa bro.
Niachilie na kupasua.
Acha kwanza peana
Ameleta pesa.
Oya.
namba penye mtoto wako, atupe namba.
Bro.
Ushakula kiu Mike Tyson wewe.
Ameleta pesa. Ameleta pesa bro, tulia.
Ushakula kiu Mike Tyson wewe.
Bro, please tulia bro. Cheki. Ah, wacha tumuulize.
Wewe. Ushakula kiu Mike Tyson wewe fala wewe.
Wacha tumuulize. Director, kuja usimame hapa.
Unakaa oya. Umorio
Atupe namba kwanza
Cheki.
mimi umorio mimi.
penye mtoto wako.
Bro, ameleta pesa bro, acha.
Hiyo ndio.
Lakini ni nini?
Unaleta doa wewe.
Ah, tulia niwaambie.
Umeleta doa wewe na kuvunja.
Ah, nini mtafanya haki?
Ah, leta namba, leta namba.
Guy.
Morio.
Ah, zi. Please bro. Bro, cheki ako na pesa.
Ushapigwa na kiu Mike Tyson wewe.
Ako na pesa. Ako na pesa bro. Bro.
Ushapigwa na kiu Mike Tyson wewe.
Wacha tuambie ni nini mbaya alifanya.
Morio unasukuma kwa kwetu wewe, unasukuma nani kwa kwetu wewe?
Wacha. Bro, cheki, cheki. Tulia. Tulia please bro.
Wewe.
Bro.
Morio mimi nataka kukata hiyo kichwa wewe, unajua huko ni wapi wewe?
Bro. Tulia, tulia bro.
Uko kwetu unanisukuma wewe.
Nikata kichwa.
Uko kwetu unanisukuma.
Acha, acha sawa.
Wala Morio ako na mdomo bado na.
Ah, ah. Mimi nimesema bro, wacha tumuulize.
Acha leta namba.
Sema utanikata kichwa.
Leta namba, leta namba.
Oya, uko kwetu unaongea na nani wewe?
Ah, gani haki? Mnataka kupigana?
Uko kwetu na
Ah.
Leta namba, leta namba penye mtoto wangu wako bado.
cheki wewe.
Mimi nataka nijue penye mtoto
Oya.
Bro.
ama tupeleke penye mtoto yako.
Akwambia mtu asi zangu. Ni mtoni wako.
Kai.
Oya, akwambia mtu asi zangu nakupiga Morio.
Director.